Akinyonya mboro yangu sikuwa romantic.
Anafeel vibaya kwa maana amerusha marafiki wote, anaona nimeanza kuongelesha kila mtu, anaona section wako against him.
Gosh, Mungu anisamehe.
Juzi Roch alipanda, Roch akamwambia, even if Hannah is pregnant, ulisema Hannah alikucut off. Yes, I support Hannah because you are very toxic. Mtu unasema ni pregnant alafu unamletea wasichana kama 200 hapo. What do you expect? Roch hata kumaliza 2 minutes akadropiwa. Mimi sijaipikia, muulizeni, mimi sijaipika.
Alisema unapikanga ati unaweka maji mingi.
Mimi sijaipikia.
Ala,
Unaweza onyesha mwanaume unaweza mpikia na haja kuoa.
hebu nikuulize ati
Hey!
Kwanza anajua kupika peke yake.
umesema
Si anaweza pikia na hata hawezi pikia mtu uchi.
800, eh.
Sure.
Hiyo ni $29. Ui, broki broki.
Samir,
Akajaribu kutoa do, mwambie awekee screenshot pahali inasema USSD failed.
Steve Nice amekwambia we ni broki broki, unaongeaje kuhusu yeye? Kwa nini anakuingia?
Steve Nice is Nikwambia Steve Nice is a lost generation. Steve Nice amekuwa hapa tu mrevi from morning to evening. Steve Nice amekuwa hapa tu akipayuka, kila kitu ako huko. Steve Nice is not somebody to trust. Me, Steve Nice nilijua tu is not somebody to trust a very long time ago, nikamcut off. He's no longer one of my friends. Nilimcut off kitambo sana. Steve Nice is everywhere. Steve Nice ni mtu mwenye achielewi, hana mbele wala nyuma. Hata si kuwa pilot by the way. Because hana akili. He can't even reason for himself. Amelewa 24/7. He can't reason for himself. Hajui mbele wala nyuma. Yeye tu ako. The only thing I know about Steve Nice ni venye tu alikutana na Sheryl Gabriela. Other than that, I don't know anything about Steve Nice. Steve Nice is just a Steve Nice is just the most useless person that I have to.
One man army ndio huyo ameingia. One man army.
Mimi, I will never address Steve Nice. Steve Nice is as useless as pig yet. Steve Nice is nobody. He's a nobody. Steve Nice, Steve Nice,
Haya, tuendelee kusikia. Mabeste zake wamejoin bado nani? Bado ule mwingine ule phone.
kila mtu nataka hata Obamacare, one man army, kila mtu ajoin, hata nani anaitwa aje? Sijui Phoenix, Ayesha, wakuje, kila mtu ajoin. I do not give a fuck. They can all join. Mimi, I'm already done. I served my two terms. I fucked, I got up. I'm done. I'm gone, guys. I'm gone. I have nothing to prove. Mimi, I'm gone. Yeah, what are they talking about me about?
No.
If I was bad, I fucked and I got her pregnant. They need to deal with the pregnancy. Let's meet in court once the baby is born. What am I talking about? Mimi, I'm gone. A win is a win. I am not here to talk about nonsense with nonsense people. They can talk about it. They can discuss it. They can even bring it on board. Mimi, I'm done. I'm gone. And the other accusations, I will come and talk about them later. Right now, they are irrelevant because people have been fucked up with their heads. Because that woman, like I told you, she's going to fuck with your heads and you're going to believe her. Eh? Mimi, I've served my two terms as a president.
Haya,
The third time, when you are a president, you don't need to campaign. Why am I campaigning? I should not campaign.
wanasema wacha tuweke
I'm already done. Mimi ni president sahi. Achunge mimba yangu tukutane huko Supreme Court. Hiyo mambo ingine sasa aendelee. Hata akipata Steve Nice ndiye amseme yeye is the father figure, aendelee kuria member, ashikane na yeye na Steve Nice na Army na sijui Kitui guy, sijui na Mandera guy na Isiolo guy, washikane wote walinde mimba. Mimi I'm done. I was there, I did that. I fucked her. Alikuwa ananyonya mchuruzi wangu, hata niko na video zenye ananyonya mchuruzi wangu venye sijainyonywa. So I have nothing to prove. I have really nothing to prove. Yeye aendelee na maisha yake. Mimi I'm done. I've been there, I've done that. So I don't have anything to prove. I have really nothing to prove. Mimi I've been there. A president only rules for two terms. Nilikuwa huko first term, nikarule. Nimeingia nikarule. Third term, I don't qualify to fight for that. Lazima niachie watoto wadogo kama hao waendelee kupigana. Mimi I'm done. I'm a retired president. Give me my respect, guys. Nipe heshima yangu.
Haya, wacha tuweke volume.
Unipe heshima yangu. Mimi I'm retired.
President, wacha tuweke volume.
Yeah, mimi I'm retired. I'm a retired president.
Phoenix ametuma dragon.
Watume hadi watume nini? Watume hata TikTok Universe 200. Yeah, that's good for my baby.
Lakini shida ya Hannah
Ongelesha hivi kesho tena unampata airport. Ai, kichwa yetu.
That's my that's
Hawezi rudia.
Last time niliongea naye.
wa kabisa, wamsupport, watume hadi watume hadi watume hadi watume anything that can be sent in this TikTok. I have nothing to worry about. That's for my baby. I support it. They are helping me do my job. Me, I'm happy for that. I don't need that woman. I've been there, I've fucked her. If it's fucking a woman, I've fucked her. Kama ni kummake pregnant, I'm the only man who has made him pregnant. Hakuna mwanamume mwingine mwenye amekuja hapa amemake Hannah pregnant. Kuna mwingine mwenye mnajua mwenye alimake pregnant? Hakuna. I'm the only person. She's pregnant for me. So she has to deal with that. Mimi, I'm good.
Samir.
Ah, me, I'm very good with it.
Guys, hebu ni followini.
Wenye wanatuma gift watume gift kubwa kubwa. Hizo zenye wanatuma hata hazitoshi. Watafute hata kama hakuna ya 10,000 watafute, watume.
Imagine ni Phoenix. Phoenix amemtumia
Phoenix, huyo anaitwa Phoenix.
Phoenix.
Atume anataka atume Universe 25 leo.
Angalia,
Atume Universe 25 leo. I want that conversation.
Phoenix amemtumia 157 coins.
Hey, well, let me tell you this. Mimi, I'm happy for her and I want her to receive all the gifts. At the end of the day, does not change anything. Once you are the baby, you are the dad for the baby, it does not change anything. Atume universes 500, 600, 10, 500, it doesn't change anything. I'm the baby daddy and I will always be the baby daddy. Damu ni yangu. Wewe wao wakiamua wapate mtoto mwingine, wajaribu next year. After ametoka huyo wangu akitoka kwa kuma yake, waweke mwingine kwa kuma. Until now wangu ndiye ako kwa hiyo kuma. So they have to be patient. There is nothing they can do about it.
Okay, if I may, let me talk to you, Samir. Okay, for now, if she's a baby mama, why don't you respect her? Usitumie words kubwa kubwa hivyo, ati alinyonya mjulu,
Kama gani? Siendi anasemanga siendi amesema hapa alinyoa mchuruzi.
hiyo
Mimi ndio nimesema. Siendi amesema hapa ukisikiza.
nimesikia.
Ah ah, yeye ndiye alisema hapa peke yako wewe ukisikia.
Eh, amesema.
Wewe hukusikia?
Nimesikia Samir, nimesikia.
Yeah, yeye ndiye alisema, mimi narudia whatever she said. Mimi sijasema alinyonya mchuluzi. Yeye ndiye alisema tulinyonya mchuluzi, tukashikilia, tukafanya nini, sijui tukaleta mwingine tukashika miguu juu. Mimi sikusema hiyo mambo, nilisema hiyo mambo ya kushika miguu juu. Yeye ndiye alisema. She's the one who said all those things. Me, I'm repeating what she said. Why are you guys making me feel bad about what I'm repeating, whatever my proxy said?
Wacha niwaambie hiyo mimba mimi najua ni ya Samir, mimba iko. As much as women you are saying ati mimba ati ana mimba ya Samir, mwanamke yote yule akikasirika anaongeanga chochote kile, hata sometimes how many women always tell your husband wamekufa?
Acha nikwambie, mimi I know for sure. Mimba yangu iko na itakuwa huko and there's nothing she can do about it. She can fuck anybody she wants to fuck.
Mimba iko.
She can make happy anybody she wants to make happy. At the end of the day, Sherry Gabriel anaweza inua hiyo matako yake yenye imekauka kama mbao juu chini. Kwanza alikuwa anadate mtu anashinda mamake age. She can do whatever she wants to do. At the end of the day, hiyo kinembe yake yenye imekauka imesimama hivi, iwezi fikia kinembe ya Hannah Benta na iwezi kuwa kinembe ya Hannah Benta. Yeye atabaki tu kuwa Sherry Gabriela na Hannah Benta atakuwa kubaki Hannah Benta. Sherry Gabriela kuna kinembe yenye unaweza ingisha kichwa ndani. Alipata mtoto ni kama hao madaktari walimfunua wakaweka gunia ndani, wakafunua wakaweka vichwa ndani. Kuma inakaa inakuogopesha, hata huwezi taka kutamani kuingia ndani. Alina chinga nonsense. Sherry Gabriela wote people umekauka, matiti peke yake huwezi shika. Matiti imekauka, matiti iko depressed kukaa kwa mwili yako. Matiti yenye iko kwa mwili yako iko depressed, itaki kukaa kwa mwili yako, iko depressed, imelala, itaki mambo yako. Matiti peke yake itaki mambo yako, iko depressed, iko depressed. Mimi nilishika matiti ya Sherry Gabriela wakati nani alimkataa, iko depressed, matiti iko depressed, itaki kukaa kwa mwili yake. Matiti itaki kukaa kwa sababu iko so depressed. Shida yake ni wakati nilisimamisha pesa yenye alikuwa anapewa. Alikuwa anapewa 50,000, 150,000 akichengea mamake. Wakati nilisimamisha hiyo pesa na alafu nikaambianga Pcraft, huyu mwanamke anakuchezea kwa sababu akunyongeshi, anakutumia, unamtumia do left, right and center, akanichukianga. Since that time ndio tuko na shida. But Sherry Gabriela, I'm going to refuse and I'm going to bring Pcraft huko.
Mimi na Pcraft we are going to bring a session of huyo mwanamke na roho yake mbaya. Wacha hiyo penye umeharibia Mulamwah. We are going to bring you back. We will rewind and bring you back and we will pray you. Na hiyo matiti yako yenye imekauka umekaa hapo kama samaki ombambire. Wajaluo wanajua ombambire inamaanisha nini? We will deal with you. Nonsense. Umetuletea hapa nini sasa? What the fuck is Sheryl Gabriela?
Mabeshti wangu, I was muting him. Anakata simu ananiambia ati you are very stupid. Unashinda kunimute mute kwa call. Ukimalizana na hao mabeshti wako utaniambia. Hadi namwambia ni Hana ananipigia, acha nishike call ya Nihan. Ananiambia you choose, yani ati you are choosing your friends juu over nini? Anakata simu ananikasirikia. Mimi
Hiyo ni tumeona.
Hiyo na shida hadi namwambia ni nini unafanya hizi? Siwache niongeleshe hata mtu.
So this guy alikuwa anakuintimidate.
Nikiongelesha mtu Afrika ati
Sasa Steve Nice of all the people, Steve Nice, if Steve Nice is the person they are listening to, we know we have a problem. Steve Nice is the most awkward person. Steve Nice hajui kama yeye ni mwanaume ama ni mwanamke. Steve Nice hajui kama anakuliwa matako.
Wa Samir na nyie amfollow watu, si mfollow watu, watu wa Samir.
Seriously, Mwakio, Steve Nice doesn't know if he's a man or he's a woman. Steve Nice mimi nimekuwa kwa kesi zake left, right and center. If Steve Nice is the reference of whatever we are talking about, then we are a lost generation. Because Steve Nice doesn't know if he's a man or a woman. Steve Nice ako kila upande. Steve Nice anakuliwa matako, anakulana matako. Steve Nice anakulana kuma, anakuliwa mkulu. Hajui, hajielewi, hana mbele wala nyuma. Amekuwa mlevi the whole of today. Hata kila mtu mwenye alikuwa kwa hii live ameelewa Steve Nice is very drunk and is unstable. He can't even articulate anything.
Hebu tusikie baba lao akiongea, naona kama mic zao zinazunguka. Hebu.
Anakuja na chai zake, lakini siwezi kumtukana.
Wewe kwani unakuanga TikTok gani?
Anakujanga tu na chai.
Siwezi kumtukana, kujaga na chai ambazo yani hawezi kutoka na hizo chai anapendagi. Zilikuwa ni kama kumfumbua.
Oscar. Oscar, unakumbuka ile wakati tulikutusi Captain Samir? Tukamtusi TikTok mzima.
Sasa Anasa aliniambia Ana alipata Sikia sasa nikuchekeshe mali safi.
Serikali unakumbuka?
Ana mwenyewe ndo aliniambia Boscan umetusi Samira amepata depression.
Akachukua simu akakublock mbio sana.
Umejua huyu najua alikata karibu akata Sally Gabriel off juu ya Samir.
Ah, unaona hiyo ndio uongo wenye wanadanganyana. Sheryl Gabriela walienda kudinyana na RPO wakakatiana off wakati ya RPO. Kama kuna mtu mwenye anaweza ingia kwa hiyo live aulizie, mimi I did not come between Sheryl Gabriela na Hannah Benta. Nilikuja nikapata wamekosana na walikosana kwa sababu ya RPO. Whatever they did between the two of them, I don't know. But all I know is this, that one of them wanted to fuck another person, his guy. So waseme whatever they did. Me, I was not there. I was already gone. Sasa nilikuwa wapi wakikosana na Sheryl Gabriela? Wakienda kwa padri ya mimi nikaingilia wapi sasa kukosana na Sheryl Gabriela? Sheryl Gabriela tulikosana na yeye mimi mwanzo. I didn't like
Steve Nice.
Wacha niulize.
Haiko mali safi, kwani hujui?
Haiko.
Ona, na amesema kama iko Malisafi amesema na
Saizi tuko 4 months.
Iko iko.
kama iko si ya Samir na ameconfirm.
Roch, mimba iko.
Mimba naye iko.
Iko.
Lakini
Mimba iko, sema hana hataki mambo yote ambayo yanamhusu Samir yani.
Mwana bora anacheka. Uliza tu.
No, iko mali safi.
Ana nimekuja late juu niko charge.
Venye anasema alishika hajai meet Sheryl. Venye anasema ati alishika Sheryl matiti hawajai.
Ana usi
is what has happened or penye tumeachana. I still care about her. I want to be part of her life. I want to provide. I can even show you more text nikionyesha that I'm willing to provide and what I'm willing to provide. Akasema ni sawa, that works for me. I can show you if you want me to show you. I can go take more screenshots. Tukakubaliana what I would provide for and what she would be taking from me. So hii mambo yote to come here and to try to say that I'm toxic or whatever, and then it's something that we agreed. Yeah, wacha enda afanye kimbikimbi yake huko aseme she's not pregnant, na mimi nisema ako pregnant, lakini mtu akisikia umefinywa mahari, just come and tell the other like hapo umepita mstari, tuendelee. Ni sawa. Mimi I told her that if I find somebody worth it, I'll give them a chance. Siwezi kaa single forever because tumeachana kwa sababu she's pregnant. And I told her, as long as you find a good man, you can date them. I have no problem with you dating another man. It's up to you. But I said if you don't want me to date you, you need to tell me. You know, like you need to tell me like this is not going to work for me. I will wait for the baby. I will sacrifice for the baby. And if we need to do this for the baby, then that's it. Akasema mimi bwana siwezi kaa hivyo. You know, lazima ni Tafute mtu, there is a lot of people who want me. Nikasema well and good. Well and good. If that's what you want, ni sawa. Hata alinichokoza hapo, wanaingia live akisema sijui amepata mtu atawekea mtoto masikio, sijui atafanya nini. Nikasema is well and good.
Anasema ako na Mtaita. Are you aware of the Mtaita?
Mimi sijui na start, mimi all I said is I wish them all the best. Kama kuna Mtaita, I hope he's a responsible man, because if he's going to be around my kid, then I would wish him to have the best man on earth. Kwa sababu he's going to probably be around my kid more than I'm going to be around my kid. So all I can wish, I wish is the best. Sina shida na yeye. Mimi all I've done is like just try to give her the space to do whatever she wants to do. But yeye anataka nikuje hapa nipigane niongee vibaya. Hadi kuna time alikuwa ananiambia waweke nudes, waweke nudes, kwa sababu anataka nikiweka nudes ndio sasa akuja sympathy vizuri aseme she's a victim of something. Ndio sasa akuja hapa mumuone huruma, watu mkuja hapa mchangie mumfanyie nini. But I was like, I'm not going to go down that route again. You made me nikafanya mambo yenye sikuwa nataka kufanya. You are not going to make me again do something yenye yeye unataka wewe ndio ikufaidi wewe. So that's where we are, Koro. Maybe I'm not saying I'm not a perfect man, but wacha nikwambie, anybody who has spent time with me, mimi I'm so easy to deal with, because sababu all I care about is just like, hey, we are in the house, let's just have a good time. Sina time ya kugombana na mtu, sina time ya anything. If you want something and I have money, I will provide for you.
Okay, now because she said she's about to go live, she will be going live to do 1, 2, 3, 2, and to perhaps give us evidences to contrarily give us evidence of what we are discussing. Umesema kuna transaction, she said, or I heard that way. Can we see the...
Mimi I can show you all the transaction from the time I landed in Kenya to the time I left in Kenya. Okay? Wewe ndio sasa ujipigie hesabu. Mimi I can show you that because that's something that I have, it's easily accessible. So I can give you kupea, sijui kama utawezana kupiga because ni mingi. Kupiga hesabu itakuwa ni mingi. Mimi hiyo that's something that you hii is accessible, haifutwangwi, like huwezi futa. Wacha ni log in this account, wacha nione venye na log in because account yenye nime log in iko kwa hii.
Yeah.
I will reserve.
Because I also have to mediate the other side. She's saying she'll be going live to contradict what you are saying. That I think she has a different...
No, I think let me tell you the only thing that probably she's gonna tell you on the other side. The only thing probably she's gonna tell you on the other side is the moment hiyo time yenye nimekuambia yenye niliingianga live nikachoma, nikaongea juu ya my ex wife in a good way ikamuuma, then nikarealize nimechoma, nikakuja kumpembeleza nikamwambia like I want to be part of this baby's life, I don't want you to do. So I think she took that as like, because niliona tukiongea na yeye nilimuuliza, why are you recording me? We are just having a conversation, I'm just apologizing to you, why are you recording me? Nikasema oh, because niliona na record. So nikajua she was recording me so that she can one day come and use this against me. That's the only thing that she can probably have that I don't have. But let's go, let's go. Niliingianga Kenya lini by the way? Tulikutana na msichana lini? Tulikutana na yeye March 12, I think, because alikuwa ananyesha hiyo time. I remember very clear. We can start on March 12. I remember very clearly. Tulikutana na yeye I think March, ilikuwa March 12 or March 15th hapo.
Yes, you follow me. I'm your headmaster. You follow me. This is your principle here. You follow me. You follow me. If anybody who is here, you follow the host and you follow me. Thank you. I appreciate. Ooh. Kumbe mambo ni mengi hivi hatuyajui.
Ni mingi, masaa ndio machache bana. Hata tuanzie hapa, sitaki hata kuenda mbali sana. Tuanzie hapa March 20th. Eh? Kiendanga. Tuanzie hapa March 20th tukiendanga. Mimi najua mimi watu wanaongeanga sijui hiyo nimewekwa, sijui nimefanya nini, na nyamazanga tu nasema you know at this point you don't have to prove anything to everything. Wewe tu nataka uone majina ya nani na pia most. Okay, shoot, nimefinya. Unaona kama hiyo sasa hapo ukiona top up by PMO nimetoa kwa benki yangu, nimetop up kwa Lemfi. Kwa sababu lazima urudishe pesa kwa Lemfi ndio utume. Unaona? Lazima utoe pesa kwa Lemfi alafu utume. So tu hata tuanzie hapo March 20th.
Next.
So ni hivyo tu. Inaenda hivyo tu. Na acha tu nichukue pole pole. Sijui kama utaweza. Ni mingi bana. Tukisonga hivi hatutakaa.
Niko sawa kabisa, niko sawa. Twende, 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 twende.
Tukisonga hivi tutakaa hapa the whole night. We will stay here the whole night. Tukifanya hivi pages and pages.
Twende, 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 twende. Hizi zote ni yeye Alikuwa anatuma ama ni wewe ulikuwa unamtumia?
Some of it mimi ndio nilikuwa natuma, some of it yeye ndiye anatuma, sijui tumeenda out kwa club anatuma, situmi. So huwezi, sidhani kama unaweza piga because it's endless.
Tuendelee, scroll hiyo.
Hata nikisonga polepole huwezi, it's endless.
So approximately how much did you spend on her?
When I left Kenya, I'd already spent 4.7 million US dollars. So 4 Kenyan shillings. Yeah. That's how much I'd already spent.
Okay, could half of it be on her?
Nikitoka Kenya. Probably more than half of it because she came on, because nikikujaga Kenya pesa zangu hata sikuwa zimefika. Nikikuja Kenya nilikuwa na like almost 700K peke yake. So pesa zangu zimeanza kuingia hapo, pesa yangu 1.8 million iliingia on the 15th. Alafu another 2.5 ikaingia I think around April something. Yeah, so hizi zote hizi hizi hizi. Unaona? Top up huko. You can tell. Hakuna kitu hapa. Mimi nilikuwa tu natuma do, alafu naona zimetuma wapi, zingine zimeenda wapi, zingine nini. All this. Mimi hakuna kitu yenye mtu the only time unaona nimetumia mtu mwingine do, nimetumia brother yangu Josephat for my dad care or something like that, ama kumnunulia pombe ama something like that or something like that, ama ukiona pengine nimetumia driver mwingine hapo mwenye anaendeshanga dad, kitu kama hiyo. Kama hiyo umeona hapa nimetuma $46, hiyo imeenda kwa driver mwingine mwenye anaendeshanga dad. Other than that, all the money ilikuwa ina go through, na hapo hiyo ni driver wangu nilikuwa nimemtumia do. Other than that, anything else that went through here, it went through. Pengine hapa hivi ndio umeona hata nimetumia Sabrina maybe once, ndio umeona chini ya Sabrina one here $234. Hii ni March 31st tukienda Dubai, hii ndio pesa nilikuwa nimeachia na nikienda Dubai. So all these things are nonsense that oh, sijui nilikuwa nimewekwa, sijui nimefanya nini. Mimi hakuna mtu mwenye ameniweka. Unafikiria anapenda anaweza kaa na wewe kama una do? At the end anakulipia do. Wacha nikwambie mtu mwenye ameilipia do. Do you remember the time mwenye alikuwa ameenda Kakamega eti alikuwa anafanyia chama fulani mwenye alikuwa anajifanya mzungu, ni Mkikuyu lakini anajifanya mzungu huko Kakamega. Alikuwa anamuuzianga vitu sijui wakienda na Sherry huko eti party enlargement and breast enlargement, tummy trimming. Huyo ndio jamaa mwenye amemkula do. Huyo ndio jamaa mwenye alispend do kwake. Kwa hiyo jamaa alikuwa ana date dem mwingine. Mimi the only way nimekuja kujua is the moment nimeshika simu yake ndio anakuja kupata she was simping on that guy like nobody's business. Until huyo jamaa akagundua weakness yake. Hiyo pesa yote yenye alipio alituma ya gift ya nini? Alipea huyo jamaa. Alafu huyo jamaa ameikatalia hiyo do. Hajampea hadi sasa 1.5 million. Ah, huyo jamaa ameikatalia. Anamwambia ako Congo anatafuta gold, anauza gold, atakuja kumrudishia. Sijui kama amemrudishia. Kwa sababu alichukua hiyo do yote akapea huyo jamaa, akafikiri huyo jamaa atampenda. Huyo jamaa akaingia chini ya miti nayo.
Hapo awali ulisema ulikuwa umerogwa. Hebu rudia tena.
Sasa hata tukirudia turudie, tuongee tuongee hadi saa 6 na saa 7.
Because now after that something is coming up for conversation. The something is cooking there. So okay, so now
All I can say is this. All I can say is this. The only person who will come to validate me one day, ukipatana na my former wife, usiku moja umpandishe kwa live yako, umupee nguvu, umwambie afunguke na aongee. She saw things that I did not see, but I was so corrupted in my mind at that time I could not see it. Now I can see them because I'm on the other side. So I can see what she used to see. One day ukimpata tu, she will tell you what she went through. The betrayal, the anarchy, the things that I was put through on the hata the one day I hope mtamiti na yeye mahali na umuwesheshe aweze kuongea because she's not a social media person. If she opens up, then she will validate me. Ama even one of my exes, hata wao wenye wananichukia sahii akina Sabrina, if they want to open up and come and talk, they will say that mimi tulikosana na hey, I will tell you man, ambia wazazi wako wako.
And by the way, just before I forget, and I'm sorry to tell you this, Sabrina has been sick and she's really in a bad situation. If you are in a position to send her something, please, I really appreciate.
I will send her any money anytime anyway.
Tutashukuru.
Mimi sina shida na Sabrina, sina shida na culture.
Please, please do. Please send Sabina something. Yeah, I beg you to do that for me.
Mimi sina shida na mtu yeyote. At this point I think back then is probably I could have not reasoned it that way, but nowadays me, I think I've been sober for the last I've been sober for the last probably a month or so. Yes, I've had episodes in, but when I look back on where I've come from and the things I've done, some of them are very questionable in every single way or form. But I knew one day this would end. Hata nikukatiririsha pete nilimuulizia. Nilimuulizia wewe ulikuwa ni hapana, mimi situmiangi nini, situmiangi nini. But there is no way it could have been normal because she really walked over me in every shape and form possible. And she, even the confidence that she has, even right now, si eti alikuwa anataka eti tumekosana na yeye, alikuwa anajua exactly what to do. Alikuwa anafikiria ataniweka kando, venye aliniweka kando last time, aikuja hapa atafute do, akifika third trimester akuja nirudisha niambie sorry, we continue, life must move on. Unaona, hivyo ndio alikuwa anafaa kunifanyia. Ni venye tu sasa nimefunguka akili mapema, and then I was able to speak up. Otherwise it could have been worse. Na venye mimi corona nimesema mimi
Okay. Let me ask you. It's funny enough, I'm sorry to ask you this again. She's now pregnant and she's not bothering whether you are sending money or whether you will be there for the child. Are you not bothered perhaps how come she'll be taking care of this kid?
I'm deeply disturbed with it, but let me tell you this. I've been here before. This is the first time I'm being in this situation when it comes to the mama stuff, okay? What I believe in this, hata nikianza kupigana na yeye, ning'ang'ane, nimtafute na sehemu zingine, nimwambie, as long as kama mtoto bado ako kwa tumbo, you're not winning anything. Wacha, there is a due process in Kenya. If I want to have access to my son or to my daughter, I can easily follow the due process. I get my rights as a father, she gets her rights as a mother, and we co-parent because nobody has power to take over. Because unless I'm very incapable to be able to be part of the team, that's when I can be able to use that. So sasa hata tukigombana, there is a lot of power and influence from outside. Kuna watu wenye wanamcontrol, mtu kama Aisha. She will control her and tell her exactly what to do, when to jump and when to sleep, when to wake up, and when who to talk to and who to fight with and who not to fight with. So I'm not going to start getting, because all they want to do, I get out of character, I say things that I'm not supposed to say. I eti nikuja hapa nianze kumtusi mama kama nini. That's what they want from me, so that I can look at this guy, tox guy who has mental capacity to understand how to do whatever. And that's why I've said, Mimi, I've already kept on my end. Hata sometimes I would be triggered with things and I do or post something and I go retrieve it immediately. I'm like, no, you know what? They push it aside. I apologize to her immediately. I'm like, sorry, uliongea hiyo kitu ikaniuma. I could have come to you, ni sawa. I don't want to be part of your problem or stress. I wish you all the best. And I've been saying this categorically. Watu wanakuja kwa live yangu wananiambia, oh, ako na Mtaita, sio ako na nini, sio ako na Phoenix, sio ako na. Naambia, you know what? I wish you all the best. I want you. And nasema akitumiwa gift, piga nduru atumiwe gift side because she needs those gifts because I'm providing for her right now. Na mtu anaweza ulizia, for example, unaweza ulizia nilitoka Kenya lini? Nilitoka Kenya May, si ndivyo? Unaweza ulizia wakati nilitoka Kenya May, have you sent her any money? Ama ulimwachanga akiwa bila do, ndio maana akakuja kusumbuka, ndio akakuja kufanya hizi mambo. I can show you proof. Can I show you proof? What I was sending her nikitoka Kenya? I can show you. I can show you, Koro. I can show you. I can show you the proof. How much money I was sending her per month after nilitoka Kenya, because mnajua mnaweza sema, oh, huyu alikuja Kenya akamtumia, wakati ametoka Kenya akasima simu. Baby girl had to survive. Unajua unaweza sema aliachwa akisumbuka ndio maana akaanza kusurvive. So show you. Mimi nilitoka Kenya May 1st. So from May 1st, let me show you. Hata before nifika, I think America nilikuwa already, I'd already sent money. I already sent money before even I can. Eh? So let me show you. Before hata nifika America pekee, I'd already sent her money because I knew there was money. Yeye hakuwa anajua nilikuwa do. Before hata nifika America, hii ni May 31st. Nimepanda ndege. Hapa I think nilikuwa nimefika wapi? Nilikuwa nimefika France. Nilikuwa France. Hannah Benta Waithera $782. Hiyo ni pesa ngapi kwa Kenya? Nikamtumia.
Around 80, around 90,000.
Hiyo nimemtumia tarehe ngapi?
Or even 100,000.
Nilimtumia Alafu juu yake nikamtumia pesa ngapi ingine? 280. 218,000. 200, no, $218 plus 782 pesa ngapi? Unaweza piga hesabu.
1,000.
Ehe.
1,000.
Hiyo ilikuwa ni June 1st. Hiyo ni June 1st. Okay? Kutoka hapo nikatuma zingine mahali nilituma hivyo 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 hivyo, then nikakuja huku tena hiyo that month tukamalizana. Acha nikuonyeshe tena nikamtumia wapi do. Nikuonyeshe. Ndio tena hapa nikamtumia another $312. $312. Within we are still in June. Toka June nimetuma 700, 200, nimetuma 300 within the same month. Eh? So nikikuja hapa nikisema nilikuwa natuma over 250,000, see they are making up these things. It's things that I actually did. See they I was making up these things ama nilikuwa nasema tu kupayuka kukua vizuri. Turudi July, kwa hiyo tukirudi July huku sasa, July ndio mambo imeanza kuingia choto. Sasa July hapa sasa ndio tumeanza kukosana, but I still sent a money in July. Because nimesema no matter what happens, you are still the mother of my kid. Nikamtumianga dosa kwenda usi, nikamtumia 234,000 200 and 234 US dollars hapo nikamtumia. Aha. Alafu tena nikakuja huko juu, acha nikuonyeshe. Nikuonyeshe. Mbona ionyesha ni sitaki nini watu wengine wenye nimetumia doa hapo mkuja kuniletea nuks. Sijui imeenda wapi. Tena nikamtumia, imeenda wapi? Yeah, hapo siwezi onyeshana iko kuna mtu mwenye hapo sitaki muone. So then nikamtumia zingine. So the last money mimi nilimtumianga ilikuwanga 30,000. It was supposed to be 15,000 for checkup and then it was supposed to be another 15,000 for cravings. Hiyo ndio pesa ya mwisho nilimtumia ilikuwa July. So alikuwa anafaa kunipea machi.
So even if she craves for an aeroplane, you could buy for her.
I could do anything for the sake of my baby, but now I can't because not anymore. Because now kuja hapa anasema mara alianza kusema na mwanaume mgani, siku hizi anasema ako na Mtaita, mara anasema sijui ako na mtu gani.
Okay. Okay. Let me ask you. Let me ask you. I want to ask you a very honest opinion. I mean, question. The way you seem, according to what I'm seeing, to be a caring person, what could have transpired that made her to tell you at sijui akona another man, akona another man from
Wacha nikwambie. It was so simple, it was so simple. Wacha nikwambie, unajua mimi unaona hao watu wote my exes wangu wote wenye tumekosana na wao. But then none of them, in fact they was done the most gruesome stuff ni yeye. Wacha nikwambie mimi it's all about truth and honesty. Wacha nikwambie mimi tunakosanianga na mtu kitu tu kidogo as simple as kunidanganya. It was as simple as this. Tulikuwa tumekutana na one man army kwa live ingine hapo tukatusiana. One man akaniambia anaweza nidinyia bibi. Eti kwanza bibi yangu anamtafutanga kwa comments kwa nini akimwambia afanye nini? Tuende kwa live yake. Unajua mtu akikwambia hivyo, bibi yako anakwambia hivyo, lazima urudishe chini. Nikarudisha chini moto. Nikasema ai, mtu ananiambia hivi. Nikasema hapa, nikakuja nikamuulizia kwani niache? Akaniambia hapana, si mimi. Eti ni one man army ndiye alikuwa ananiambia nifanye nini? Niende kwa live yake. Hiyo time we had access to each other account. Nikaangalia conversation nikaona it's a little bit weird, kuna vitu zenye amepatia huko. But nikamwambia, you see this man is insulting me from nowhere. Sijamkosea, sijamfanyia anything. It means ako na kitu yenye mimi sijui. Can you be honest with me uniambie ni nini mbaya? Akakataa akasema eti nini nini kidogo kidogo. Nikasema basi kama umesema there's nothing, let's just block her. Tumblock tu aendange tukiendanga. Tukamblock. Kidogo kidogo kesho tunapata kumbe amemwanblock akaenda kumchatisha. Nikamuulizia, you said there's nothing, why did you feel the need to go and text this man again? Ndio nilikuwa namwambia akuje kwa live yangu na yeye ndiye alikuwa ananiambia. Nikamwambia basi ishia hapo, mblock tu bado tuendelee na maisha yetu. Akasema sawa, amemblock. Mimi nikamwambia I don't want to go back to where we were before tukikosana na kina RPO, hiyo mambo ya story ya RPO. Nikamwambia chukua account yako, mimi you can still have access to my account. I need to have my peace because naona tukikosana vibaya. Lakini nikamwambia once in a while if I feel like there's something wrong, okay, I may ask you to show me your account. Okay? So siku moja ikafika tena naona napita tu hivi hata sasa hivi nikienda pale popote napatana na huyo Obama Care na wananiingilia tu from nowhere, ama anaweza anza kunichokosha wakiwa hata kwa comment section. Wananipiganga tu vita na shangaa. Wananipiga vita juu ya nini? So siku moja nikamwambia hebu share your screen. Nikamwambia screen, it was like in July something. Hebu can you share the screen? Akashare the screen.
Okay, nikamwambia huyu mwanamume amenitusi chusi hapo, akona kiburi sana. There is something must be going on. Nikamwambia, "People, go to One Man Army. Let me see what you guys are talking about." Akaanza kusema, "Oh, this is what they say. Oh, niletee hiyo simu ingine, sijui nini." Ikaanza kukuwa ni story. Nikajua hapa haya. Hadi nikamwambia hapana, it's not about that. Mimi nimekwambia tu share screen. Eti oh, wacha ni share, wacha nifanye. Akanizungusha, nikamwambia I know what you are doing. Then eventually akakuja akanionyesha akasema eti nilidelete account nilidelete namba zake. Nilidelete conversation yake. Na already alikuwa ameniambia eti mimi alinitexting sijui once sijui tukaongea nini, sijui akaniambia atakuwa anakuja na nisupport eti yeye ni fan wangu. Alafu sasa akaanza kuoffer information. Unajua ukishika mtu anaanza kuoffer information. Eti kwanza mimi si type yake, aliniambia nikamuuliza tuache yeye si type yake. Mlikuwa mnaongea nini ndiye akakwambia wewe si type yake? Eh? What were you guys talking about? Nikamwambia this is the kind of nonsense I don't want to deal with. Okay? I don't want to go out there. People know that I'm dating you, but there's men who are easily accessing you. You guys talking nonsense. Mnanyonga ama mnafanya whatever you are doing, and then it comes down on me. Okay?